Mambo wapenzi, naitwa Crista na leo nimerudi na video mpya kabisa kuhusu vifaa vya Simple Makeup na bei zake. Tutaanza na primer ya kuandaa uso, na hii primer inapatikana Kariakoo kwa bei ya 10,000 hadi 20,000. Sasa tuingie kwenye foundation. Inabidi utafute foundation ya rangi yako ambayo itakufaa ngozi yako, kama anavyoonyesha hapa, foundation ya rangi tatu tofauti. Bei ni kuanzia 10,000 hadi 15,000 Kariakoo. Kifaa cha tatu tunachohitaji ni concealer, na naonyesha hapa concealer mbili za rangi tofauti. Ya kwanza hii ni concealer ya rangi kwa ajili ya watu wa kati hadi mtu mweusi, na hii ya pili ni concealer kwa ajili ya mtu mweupe, lakini pia mtu mwenye rangi ya kati anaweza akaitumia katika matumizi yake. Concealer hizi ni zina bei kuanzia 5,000 mpaka 10,000 Kariakoo. Baada ya concealer na foundation tutahitaji poda. Poda hii ni nzuri sana kutoka Fit Me, lakini mimi nakushauri usinunue poda moja kama hii, bali ununue palettes kama hii inayokuonyesha hapa yenye poda nyingi, ambao utapata poda zenye rangi tofauti tofauti. Kama unavyoona hapa kwenye palette hii utapata poda ya kuset na kuhighlight makeup yako kwa rangi tofauti tofauti. Kama hizi hapa juu naenda kukuonyesha ni rangi nzuri za kuset makeup yako. Na hizi rangi za hapa chini pembeni nyeusi ni nzuri kwa ajili ya kucontour. Hizi rangi nazokuonyesha hapa. So mimi nakushauri ununue poda palette kama hii, ambao bei yake poda palette kama hii ni kuanzia 10,000 hadi 15,000 Kariakoo. Ni bora kununua kitu chenye matumizi mengi kama poda palette kama hii kuliko poda moja ambayo utatumia kwenye kitu kimoja. Kifaa kingine muhimu ni wanja, na wanja unaweza kupata sehemu yoyote, so lazima iwe Kariakoo, unaweza kupata hata Sinza, unaweza kupata sehemu yoyote kwenye duka lolote, lakini lazima wanja wako uwe wa brown. Bei yake ni 2,000 mpaka 3,000 sehemu yoyote unaweza kupata. Haya, brush hizi tano ndio nimeona brush muhimu ambazo unaweza kuzihitaji, na set ya brush ni kuanzia 20,000 mpaka 30,000. Hizi brush tano ni kama zifuatazo: brush ya concealer ambayo unaweza kutumia kwenye concealer, brush ya kupakia eyeshadow yako, brush ya tatu ni ya kublend eyeshadow yako, hii ya nne ni ya kupakia blush au contour, na hii hapa ni ya kupakia foundation au poda. Kifaa kingine kizuri ni eyeliner hii kutoka Kiss Beauty, ambayo utapata rangi ya nyeusi na ya brown, ambayo nyeusi unapata hapo poda nyeusi kwa juu na chini yake unapata cream nyeusi, unaweza kupakia eyeliner kwa kutumia cream hii. Na brown hii unapata poda ya brown juu na chini yake ukifungua hapo chini unapata cream ya brown. Bei yake ni hii kutoka Kariakoo ni 10,000 mpaka 15,000. Haya, eyeshadow nunua yoyote ambayo utaipenda kwa kweli. Mimi nilitafuta ambayo ina rangi tofauti tofauti kama hizi unavyoziona hapa. Nitafuta rangi tofauti na pia yenye ming'aro tofauti tofauti. Sana sana Kariakoo unaweza kupata eyeshadow kuanzia bei 15,000 mpaka 30,000. Kwa kope unaweza kununua kope kama hizi za kuanzia 2,000 mpaka 5,000, na gundi yake kama hii gundi ya bonding glue ni bei kuanzia 5,000 mpaka 8,000 Kariakoo. Lakini mimi binafsi nakushauri ununue pakiti ya kope kama hizi kuliko zile moja moja. Kwa bei ya 15,000 mpaka 20,000 unapata pea 9 ya kope ambazo unaweza kuzitumia mara nyingi. Kama wanja, mascara pia unaweza kununua sehemu yoyote, ni kwa uwezo wako tu. Maana ni kuanzia bei ya 2,000 mpaka 15,000 tu. Ni uwezo wako tu na wewe unataka mascara ya aina gani. Kifaa cha mwisho ni lipstick. Unaweza kununua lipstick moja moja kama hizi kwa 3,000 hadi 5,000, lakini nakushauri ununue lipstick palette kama hii kutoka Sasha Matte ambayo ni 15,000 mpaka 20,000, lakini unapata rangi zote ambazo unaweza kutafuta. Rangi nyekundu, pink, unaweza kuchanganya kupata rangi upendayo. So nakushauri ununue palette kuliko ununue lipstick moja moja. Na hivyo wapenzi, ni vitu vyote utavyohitaji kwenye simple makeup yako. Asanteni kwa kuangalia video yangu na karibuni tena.